Hey guys, karibuni tena katika Mshana The Blacksmith, ndugu yenu hapa ukweli. Tupo mitaa ya California. Ni wapi? Okay, wait. I can wait a little bit. Oh, okay. Samahani kidogo, inabidi niendelee, kuna maisha mengine tu interact na watu wanaendesha nini. Kwa hiyo leo nawatembeza, leo tumetoka hapo store moja pale. Tunataka kununua vitu. Sasa hivi nataka niwatembeze tuingie katika store moja. Hii hapa ndio sehemu ya parking hapa. Umeona parking ilivyokuwa kubwa. Parking hapa zilivyo, kuna parking za kama kawaida, kuna parking za disabled people, watu walemavu, alafu kuna parking za kawaida, alafu kuna parking unatakiwa upaki ndani ya masaa, wanakupa masaa. This parking is just free, right?
Yeah.
Hii parking hapa ni free, umeona hii? Hii hapa parking hapa ni free. Lakini kuna parking zingine inakuwa so free, unachajiwa. Lakini pia kuna parking zingine unapewa masaa, na pengine labda masaa mawili, alafu unatakiwa uondoke. Ukizidisha masaa mawili umepaki hapo, inakuja gari yako, wanakuja kuna nini, inakuja inachukua gari yako inaibeba, utaenda kuifuata, utapoifuata huko. Hivi ndio tulivyovaa leo. Juu mpaka chini. Umeona? Sasa leo nataka niwapeleke sehemu moja inaitwa Dollar Tree. Ukisikia Marekani, subiri ni pause hapa kidogo. Ukisikia Marekani wanangu, kuna store ambayo vitu karibu asilimia, itabidi kuuliza, nimuulize, karibu asilimia nahisi 90 vinauzwa $1, yaani vitu karibu vyote tuseme, au tuseme vitu vyote, lakini nitauliza kuconfirm information yangu. Hii store kila kitu ni $1, ile pale, ile pale juu pale Dollar Tree ile pale, kama unaiona jijua kali, sijui kama unaiona pale juu, hii hapo ni Dollar Tree ile pale juu, Dollar Tree. Na hii ndo Dollar Tree yenyewe. Tunaingia Dollar Tree. Humu kila kitu ni $1, kila kitu ni $1. Na hii sehemu ndo nzuri, watu wanapenda kuja kununua vitu kutokana vitu ni bei rahisi kununua kwenye Dollar Tree. Kila kitu $1. $1 sasa sana 2000 kama 500, 2300 Tanzania, kwa bei rahisi. Basi wanangu, subiri tuingie hapo.
Then when you come back out.
Okay.
This one.
Okay. Hii ndo Dollar Tree wanangu. Na hapa kila kitu unachokiona $1.
Everything's $1.25 basically.
Yeah, this is umeona hapo $25. Hizo miwani, mawani, miwani unavyotaka kuziita. How much is this? Let me see. Sioni ni price, sijaiona hapo. Lakini kila kitu hapa ni $1. Unaona? Kila kitu hapa. How much is that? $1?
$1.25 everything.
Umeona? Kila kitu hapa ni $25. $25. Kila kitu unachokiona. Ukisikia bwana kuna sehemu ni Dollar Tree. This is the Dollar Tree. So, umeona hapo price zote ni $1. Kila unachokichukua, yani unajichagulia tu. Kila unajichagulia ni $25. Nizungushe maua. Unaweza kukutana na kitu cha maana kizuri. Sio kila kitu utakipenda, so hilo ndo tatizo la Dollar Tree, sio kila kitu utakipenda. Ninaona hapa vitu sidhani kama nitavipenda. Sidhani kama nitavipenda kila kitu. Kwa hiyo kama ulivyoona kila kitu $1. Umeona hapo $1. Hivi ni kama these are cards. Yeah, right?
Mm-hmm.
These are cards.
These are toys.
Oh, the toys. The family.
Peace, home. Unaweza ukachukua ukaweka nyumbani, relax na vitu kama hivyo. Ingine nyumbani kitu $1. Heart. Hiyo ndo Dollar Tree bwana. Kuna vitabu vya watoto, kuna vitu vya ofisini vyapo, mkasi, hivi vyote ni dola moja moja. Calculator, umeona? Imagine unapata calculator kwa $1. Umeona? Niambia kitu gani umependa? Unaweza comment hapo ukasema kitu gani umependa. Kuna vitabu. Wow. Wow. This is the Dollar Tree. Ukisikia watu wanakwambia store ya dola, vitu kimoja $1 kila kitu, ndo kama hivi. Sometimes sio vitu vyote utakuja utavipenda, kwa sababu unakuta vitu vinavyouzwa pia ni vya cheap, kwa hiyo dola moja moja. Kwa hiyo unakuta vitu vya kawaida kawaida, vitoitoi kama hivyo, labda vyombo kidogo, vyombo kidogo, vijiko. Nadhani kama utakuta kitu cha maana kikubwa sana kwa $1 hapa. Ila vitu hivi kama hivyo ukichukua vinasaidia nyumbani. Of course sisi hapa hatujaja kununua sana, yaani tumekuja kama kutalii talii tu kuangalia. Kama tutapenda kitu tutachukua, lakini of course sijaja specific kununua chochote. Tumekuja kama kutalii tu. Unaweza kukutana na kitu kakipenda, alafu inauza $1. Umeona vyombo hivyo hivi vya kupikia pikia, vya kugeuzia geuzia mayai nini, pikia pikia hivyo hivyo, vyote vyombo vya kupikia pikia. Wow. Yeah, hiyo ndo Dollar Tree. Hiyo ndo Dollar Tree. Alafu kule naona kule kuna frozen foods, snacks and foods, cleaning supplies, kwa vitu kama hivyo, vitu vya kusafisha safishia ndani. Okay.
Yeah, let me go see.
Hizo umeona kama hapo kuna glass hizo, kuna glass. Ukitaka kununua glass za nyumbani, kwa unakuta unaweza kununua vitu vingi vya ndani. Angalia glasses nzuri, vitu nyingi kwa bei rahisi. Angalia glasses, unaona kwa nzuri. Kwa hiyo unajikuta unanunua vitu vingi kwa bei rahisi. Urembo hapo nyumbani. Bless this home, welcome to our home, happy. I mean, home is my happy. Family makes the house home. Unanunua vitu kama hivi unaviweka. Au vitu kama hivi sometime love unaweza ukanunua ukaweka ndani ya store yako, labda dukani kwako, kama hivyo. Wow, so beautiful. See, love is where your heart is. Home is where your heart is. Okay, yeah, that's amazing quote. Hiyo ni quote nzuri. Make our house home. Umeona? Wanajikuta nanunua vitu vingi kwa bei rahisi. Vitu vingi kwa bei rahisi. Wow. This like a unaweza ukawa unaweka vitu vyako kama vya ofisi, unapaki humo.
Storage container.
Unahifadhi vitu vyako.
Look, everybody in Tanzania can have it.
Wow. Hapo kuna hivi vitu vya kiofisi ofisi, uchafu nini, basket, unaweza kaweka peni humo nini, vitu kama hivyo. Wow. Kwa Hiyo ndo $1. Hiyo ndo $1. Hapa naona vitu vya kusafisha, kuosha vyombo hivyo, madodoki fulani bafuni, chooni, mambo ya kusugua sugua. Hayo ndo mambo ya Marekani bwana. Na hii ndo One Dollar Tree.
Dollar 25.
Kila kitu ni $1. $1 kila kitu, tuseme 2300 za Kitanzania, 2500 za Kitanzania. Maana thamani inapanda na kushuka. Sasa sijajua za Kikenya, za Kiuganda shilingi ngapi? $1 sawa sawa na shilingi ngapi za Kikenya? Mtu anaweza akacomment hapo Mkenya nini atujulisha. $1 sawa sawa na shilingi ngapi za Kikenya? Hivyo vyombo pia. Hapo kuna,
The food.
oh wow, there's a dairy frozen foods, kuna juice.
Mango nectar.
Umeona kuna juice hapa ambazo hizi zote ni $1. Wow. Hapa naweza nikanunua kimoja, naweza nikachukua mangoes because nilikuwa nataka juice ya maembe. Sijui nichukue hii hapa. Sijui nichukue hii hapa wanangu. $1 hizi zote. Simuona hapa. Simuona hapa. $1 senti 25. Kwa hiyo hizi hapa zote unaziona ni $1 moja. Hapo kuna dairy. Unajua masuala ya maziwa. Wow. Ni $1 bwana. Nikwambia Marekani mtu expensive sijui nini. Sijui maisha ghali. Sawa, maisha ghali. Lakini nategemea unatakaje uishi. Umeona? Kuna sehemu kama hizi pia. Watu wajanja mnakuja sehemu kama hizi $1. Umeona unanunua karibu vitu vyako vya wiki nzima, angalia unanunua vyakula. Sawa mabaga mabaga, lakini wewe hujaja kuenjoy huku sana, unaenjoy kidogo, una save pesa. Sasa unakuja unanunua vitu kama hivi vya $1, unapasha, unapika. Unataka ujichane tena kama upo Tanzania unataka ujichane. Lazima maisha yawe magumu. Umeona kuna soda hizo. Soda $1 moja. Kwa hiyo ndo Dollar Tree bwana. Kuna zile ndala. Unaona? Kuna kanda mbili hizo hapo. Vitu fulani huyo hapo unyama. Zote $1 hizo. Wonder this a perfume.
There's some here.
You help me with this please?
There's toothpaste.
Kuna dawa za miswaki. Unaona? Dawa za miswaki $1. Kwa vitu vingi vingi vingi. Hapo ni health and beauty hii section. Vitu vingi vingi unaweza kuvipata vya nyumbani tu vya kawaida kawaida. Huu mswaki wa electronic now.
There's medicine.
This electronic toothbrush.
It's battery powered.
Oh. It's like it's gonna do everything by itself.
Yeah, faster.
Umeona? Tunadanganyana Tanzania, oh hii miswaki expensive, sijui ghali, tunapigwa bei za ajabu, lakini huku angalia. Unakuja kuipata kwenye Dollar Tree. Yaani mswaki wa betri wapo. Ila vitu vingine bwana. Siku moja nitachukua kwenye duka la electronic huku Marekani, niwatembeze tembeze iPhone nini zinauzwaje. Sababu japo simu za Kichina huko hawauzi, Huawei sijui Tecno hawazijui hizo.
There's a juicer.
Hizo hawazijui.
So whenever you feel like a cold or a flu, it's just $1.25 for people that have allergies, which you have, or headaches.
So cool. Na hizi dawa alikuwa anaonyesha $1. Kwa hiyo kama hivyo tutachukua siku moja kwenye duka la electronic nionyeshe simu nini, kamera zinavyouzwa, kila kitu zinavyouzwa, bei zake, tuone shingapi.
Hizi hapo socks. Kwa hiyo unakuta hizi hapa zote hizi, nikuonyeshe. I mean, hizi hapa zote hizi, umeona hizi? Hizi zote za mtoto hizi socks za watoto $1 zote hizi. Sijui zipo ngapi hapa? Zipo pair tatu, 3 pairs. Pair tatu zote hizi $1. Alafu kuna ni za wakubwa hizi hapa zote. Hizi pair mbili tu. Hizi pair mbili $1. Hizi pair mbili $1. Sasa kimfano Bongo hapo pair mbili $1 si 2500.
Stuff for the baby.
Pair moja shilingi ngapi? Pair moja 1000. Pair moja 1000. Inawezekana kawa ikafanania, lakini hata Bongo kwa socks. Hizi hapa kwa watoto nini?
Try those. Oh. It's a shoe cleaner. It's a shoe eraser. You just add water and it's going to clean the white.
Okay. Ile imeshokoa na bwana, tumechukua na hii. Yeah, we can take this. Thank you. So, yo, ndugu zangu ni Dollar Tree.
This is for the house, like household stuff. If you're painting,
Wow.
for the car, if you want to wash it. Lots of stuff for the car. This is stuff for pets.
Wow. Wow, I think
This is all the candy.
nafikiri tumeviona vya kutosha.
Candy, candy, chips,
Kila kitu $1. Umeona vitu vyote hivyo, vyakula, snacks $1. $1.
candles, picture frames.
Hizi ni mishumaa. Mishumaa. Hii yote mishumaa hii inakuwa na harufu fulani hivi mishumaa. Unaona mpaka hiyo. Inakuwa kuna harufu fulani nayo. Yeah. Okay. Umeona moja kuona hadi urembo. Kuna vitu vya urembo hapa $1 pia. Lipstick. Wanawake vitu vyenu mnavijua wenyewe. Na sijui ni kama za macho, sijui ni nini hizo. Makeup sijui light sijui nini. Lipstick. Miwani ile pale, vitu vya $1 hivyo, Dollar Tree. Vitu vya kupakia pakia. Wanawake mkiona kuna kitu hapo mkipenda, msivijui sana vitu vyenu hivyo. Kope hizo hapo $1. Sijajua kope anauza shilingi ngapi Bongo. Hizo hapo nakuwa kipakti kizima $1. Kucha hizo hapo. Na wanaopenda kupaka kucha za bandia $1, $1. Hapo sijui kuna hizo, sijui ni nini kusema kweli hizi. Hizi sijajua ni nini bwana. Kama vitu za sijui za kucha hizo. Na kucha za bandia hizo hapo $1 kipakti kizima hicho. Rangi za kucha. Haya masuala ya $1 bwana. Hiyo ndo Marekani na haya ndo masuala ya $1. Huko kuna lotion. Lotion chini za lotion sijui nini $1.
Vyovyote $1 kwa bata nini, kama unataka hivi vitu. Sijui nyumbani ni expensive hivi au vipi. Body, extra body si nini yote, kama kuna brand unaijua hapo, watu mnaotumia sana lotion, labda huko ni expensive, utasema unaona huko bei rahisi. Kwa huko Marekani Dollar Tree ni very cheap store. Kwa hiyo ndio hivyo, hiyo ndio Dollar Tree. Endelea kuwatembeza tembeza. Yeah.
You want to take a video of that now hiring thing?
Yeah, I wanna take the video now hiring.
Alright, give it a second.
Umeona?
Hopefully it closes.
Now hiring. Alafu hapa wanaajiri. Hiyo ndo Marekani ndugu yangu. Kama nilivyowaambia, kila sasa hivi baada ya COVID ile na nini, watu wanafanya kazi nyumbani. Marekani almost kila sehemu wana nini? Wanaajiri. Almost kila sehemu wameandika now hiring, wanaajiri. Hiyo ndo Marekani ndugu yangu. Karibu. Wanaajiri, wanaajiri, kazi zipo za kutosha. Kama unataka kuja kuishi, kuja kufanya kazi, Marekani kazi zipo za kutosha bwana, ndio uzuri wa Marekani. Wewe tu kuja kujituma ndugu yangu, wewe kuja kujituma. Umeona? Kama unatafuta mtu wa kukuhost, unatafuta, unakuja unafikia kwa mtu mwenyeji, maisha yanaweza kaanza rahisi hivyo. Tafuta mtu wa kukuhost, kaja ukajituma, ukawa na malengo. Inawezekana kabla hujafika uwe na malengo. Ndio wanakuambia kabla hujafika Marekani uwe na malengo. Unakuja hapa kuishi au unakuja unatafuta alafu unarudi nyumbani. Inategemea malengo yako. Kila mtu ana malengo yake bwana, yanatofautiana. Kila mtu ana malengo yake yanatofautiana. Hiyo ilikuwa cross. Kila mtu ana malengo yake ambayo yanatofautiana. Hapa narudi nyumbani. Lakini leo pia nitafanya mazoezi ya kudrive. Kwa kila siku tutakuwa tuna drive. Kwa leo ndugu zangu, nahisi itakuwa imetosha. Tukutane video nyingine. Kwa hiyo asanteni kwa kuwa na mimi, kutembea na mimi. Karibuni Marekani. Pia karibuni katika channel yangu. Pia naombeni msubscribe na mcomment. Ile Dollar Tree ipo mbali, sijui kama utaiona. Kwa hiyo bye bye. See you.